Gilly Bonny Online TV.
Zaidi ya 1300 ambao miaka 15 sasa serikali haijawafidia. Na ukienda kuangalia kile ambacho serikali ilitoa fedha, lakini wakati zimeliwa na wajanja haikusimamia. Kuna watu wamepewa mpaka shilingi 1400 kama fidia. Sasa wajiuliza watu ambao waathirika wa mabomu ya Mbagala, unawezaje kuwapa shilingi 1400? Utakuwa unafidia nini? Lakini serikali imekuwa ikiendeleza mwendelezo huu kwa kile kinachoendelea sasa Rufiji. Sote tunafahamu kwamba mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere tangu miaka ya 70 ulikuwa umebuniwa na ilitolewa tahadhari juu ya kujenga huo mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Na moja kati ya tahadhari ni namna ambavyo mnaweza kudhibiti maji yasababishe mafuriko makubwa kwenye eneo la delta ya Rufiji. Mwalimu Nyerere akaamua kuacha huo mradi. Wakati wa Mzee Mwinyi ilifikiriwa tena jambo hili, lakini bado ukawa na tahadhari zikatolewa na UNESCO, ikaachwa. Tukapata matatizo makubwa sana ya umeme kama mnakumbuka, wakati wa serikali ya awamu ya tatu ya Mzee Mkapa mpaka tunaingia wakati wa Kikwete. Na wakati wa Mzee Mkapa iliwahi kufikiriwa tena hili, lakini kwa sababu ya ushauri wa UNESCO na kutolewa tahadhari kwamba eneo hili ili kujenga bwawa la umeme unahitaji kuchukua tahadhari nyingi, serikali iliacha. Alipokuja awamu ya 4, Rais Kikwete akasema tutakwenda kufanya investment kwenye gesi tuliyokuwa nayo, na kwa hiyo umeme tutapata sasa kutokea kwenye gesi. Na tukakopa, nakumbuka tumekopa trilioni 2.3 China kwa ajili ya kusafirisha bomba la gesi kutoka Mtwara kulileta Dar es Salaam ili tuzalishe umeme. Lakini what happened, pamoja na kukopa huo mkopo mkubwa kutoka China na changamoto nyingi tuliopata wakati ule kule kusini, watu wakijadili gesi itoke au isitoke, lakini baada ya hapo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliamua kabisa kuachana na uzalishaji wa umeme wa gesi, pamoja na kuwa ungeweza kutuondolea changamoto nyingi, na kwa hiyo ukarudi kwenye kutafuta kuondosha tatizo la umeme nchini kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa bwawa limejengwa, lina ujazo mkubwa sana wa maji, ni ziwa hasa. Na tuna bwawa ambalo urefu wake ni kilomita 100 na upana wake ni kilomita 27. Tuna maji cubic mita za ujazo bilioni 130 yako pale. Sasa mwaka 2019, kwa sababu ya mapungufu ambayo tuliwahi kuyaeleza vizuri sana mwaka 2021 wakati tunachambua ripoti ya CAG, bwawa hili lilipasuka likasababisha madhara makubwa sana Rufiji. Sasa katika wakati huu tuliokuwa nao, bwawa la Rufiji limejaa. Ukisoma andiko la mradi wa bwawa hili la Rufiji ambao lilikuwa linajaribu kujibu ile changamoto ya kwamba mtafanyaje kwenye mafuriko, lilikuwa linaeleza kuwa kutakuwa na mabwawa mengine ya kureserve maji. Kwa hiyo Rufiji ingejaa, maji yangepelekwa kwenye mabwawa mengine. Sasa serikali kwa kujiambia yenyewe bila kuwa na taarifa za hali ya hewa, ikajiambia kuwa kwa hali ya mvua inavyokwenda watajaza lile bwawa kwa miaka 3. Kwa hiyo wakaanza kujaza bila kuwa na mabwawa ambayo maji yakijaa Rufiji unaweza ukaenda ukayapakulia kwenye hayo mabwawa. Mwezi Septemba mwaka uliopita, TMA, mamlaka ya hali ya hewa nchini, ikatupa taarifa kwamba tutakuwa na mvua nyingi kuanzia na mvua za El Nino kabla ya mvua za masika. Kwa utakuwa na mwaka ambao utakuwa na mvua nyingi, wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, kana kwamba TMA sio idara ambayo wanaisikiliza, wao wenyewe wakaendelea kuamini kwamba bwawa litajaa kwa miaka 3. Walichokifanya mwezi Septemba, kwa kawaida miaka yote katika kipindi ambacho tunategemea umeme wa maji tunapata shida kwa sababu mabwawa yanakauka. Kwa hiyo tukaanza kuwa na shida ya umeme. Wakaamini wanapaswa kujaza mapema bwawa la Mwalimu Nyerere kwa sababu kutakuwa na mvua nyingi, ili waweze kuanza kuzalisha umeme. Na ndio tukawa tunapigwa zile stories za umeme utaanza Septemba, mtakuwa umeme umeisha. Septemba ikifika tunaambiwa itakuwa Januari, ikifika Januari itakuwa Februari.
Walichokifanya ni nini? Walikwenda kuyaelekeza maji ambayo yangejaza Kihansi na Mtera, yasiingie Kihansi na Mtera, yaje kwanza kujaza bwawa la Rufiji la Mwalimu Nyerere. Kama mnakumbuka, mwezi mmoja uliopita mbunge wa kuteuliwa Mama Riziki Lulida, mjumbe wa kamati ya miundombinu, alihoji bungeni. Wametembelea Mtera, wamekuta kwenye bwawa hakuna maji, lakini pembezoni tu mwa bwawa kuna maji mengi yanaonekana. Sababu ni kwamba serikali ilikuwa imeelekeza haya maji yote yaende Rufiji, wakiamini kwamba watapata maji mapema ili waanze kuzalisha umeme. Sasa matokeo yake, kwa kuwa mwaka huu kuna mvua nyingi, maji yamejaa, na maji yamejaa katika kiwango ambacho wakiacha bila kuyatoa bwawa litapasuka, na bwawa lile likipasuka litafunika Rufiji yote. Walichokifanya ni kuanza kuyafungulia maji. Mpaka jana reti wamefungulia, mpaka jana wamefungulia midomo minne, milango minne ya hayo maji, na yanamwaga kwa hiyo lita 700,000 kwa sekunde, maji ambayo yamejaza bonde lote la Rufiji ambalo linatumika kwa kilimo. Serikali ilipokuwa inajenga uhusiano kati ya wananchi wa Rufiji pamoja na mradi, waliwaambia wananchi kwamba mafuriko hayatakuwepo tena, na kwa hiyo nendeni mkalime hata maeneo ambayo zamani mlikuwa mnachukua tahadhari. Wako wananchi wa Tanzania ambao wamekwenda kuanzisha irrigation scheme kwenye maeneo hayo, lakini hivi sasa tunavyozungumza, wakati wanajiandaa kuvuna, mashamba yao yote yamegeuka ni maziwa, hakuna chakula kitakachopatikana. Lakini maji sasa mpaka jana maji yametoka kilomita 7 kutoka kwenye ukingo wake kufuata miji, na bado wataendelea. Taarifa tulizonazo ni kwamba hawana option mpaka tarehe 25 Mei wataendelea kuyafungulia maji, na aidha bwawa lipasuke au yayaachie maji. Sasa serikali imeanza kutengeneza narrative kuwa jambo hili hawahusiki nalo. Kwa hiyo nataka nisisitize hapa kuwa serikali inao wajibu, na katika hotuba ya waziri mkuu hakuna alichozungumza kinachozungumzia haya maafa na hasa kile ambacho kinaendelea kule Rufiji, pamoja na kuwa wakati waziri mkuu anasoma bajeti yake hii bungeni tayari maji yalishaanza kumiminwa kwenye mashamba na majumba ya watu kule Rufiji kutokea bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa tunataka serikali katika wakati huu ambao kwanza kuna mvua nyingi na nchi inakabiliwa na changamoto nyingi, kuna maeneo mengi, kijiji cha Taveta kule Morogoro kimezingirwa na maji na wananchi ile namna ya hata kuwaokoa imekuwa ni shida. Sasa serikali haijajiandaa vizuri hata katika yale mambo ambayo wao wenyewe wanajua yatatokea. Mathalan Rufiji, nimetembelea Rufiji, hakuna tahadhari ya eneo gani maji yanaweza kufika. Kwa hiyo kwenye majumba ya watu maji yamefika na wamelazimika kukimbia wakati walikuwa wanajua watayaachia maji. Kwa hiyo demarcation ya eneo ambalo maji yanaweza kufika haikufanywa, na wala hakuna maandalizi kwamba wananchi wanaotoka kwenye maeneo yale watakwenda wapi. Tunataka serikali na hasa waziri mkuu, tunamtaka afike Rufiji akajionee hali halisi iliyopo, mambo ambayo yamesababishwa na serikali yenyewe, ili kufika mahala serikali ichukue wajibu wake. Na katika wakati uliopo, jambo moja muhimu sana ambalo tunadhani ni muhimu serikali ikalifanya ni kupeleka wataalamu Rufiji wafanye tathmini kwa haraka kuwa maji yanayoachiwa kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere yanaweza kufunika kwa kiwango gani mji wa Rufiji, ili eneo lile ambalo litafunikwa maji wananchi wahame wapelekwe kwenye eneo jingine. Serikali isijiandae kufanya mauaji ya watu Rufiji kwa kujiandaa kupeleka ubani baada ya vifo vyao. Ni wazi tunapoyaachia maji kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere yanakwenda sasa hivi yameshazika mashamba yao yote, maji sasa yanakwenda kwenye miji ya watu. Ni lazima kuwa na tahadhari ya kuwatoa watu kwenye maeneo yote ambayo yanaweza kufikiwa na maji kwenda kwenye maeneo ambayo ni salama, na serikali ijiandae kulipa fidia kwa adha ambayo wananchi wameipata.
Lakini jambo la tatu ambalo tunataka kulizungumza, lilopaswa tuliodhani waziri mkuu atalizungumza kwenye hotuba yake, ni juu ya masuala ya mabadiliko ya kisiasa katika nchi yetu. Ofisi ya waziri mkuu ndio ambayo inaratibu shughuli za vyama vya siasa na hata sheria za vyama vya siasa yenyewe ndio ambayo inahusika kwenye kuzisimamia na kuhakikisha kwamba zinafanya kazi. Sasa tunajua sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani imeshapitishwa na bunge na tayari rais amesha saini. Kwa maoni yetu, hatuelewi kwa nini mpaka sasa tume ya uchaguzi iliyopo inaendelea kuishi na mchakato wa kuundwa tume huru ya uchaguzi haujaanza. Tunahoji hili kwa sababu sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi inatamka kuwa moja kati ya wajibu wa Tume Huru ya Uchaguzi ni kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao unapaswa kufanyika mwaka huu na maandalizi yake yanapaswa kufanyika sasa. Kwa tulitaraji tume hii iliyopo hiyo imeshajiuzuru, iundwe tume mpya ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Lakini pia katika hotuba ya waziri mkuu hajasigno kuwa sheria ya usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa itapelekwa bungeni ili kuwa na sheria itakayoiwezesha tume huru ya uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sheria ya tume huru ya uchaguzi inatoa ufafanuzi kuwa itatungwa sheria kwa ajili ya usimamizi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.